Shukrani mtazamaji, unaendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Katika sehemu yetu ya pili tuangalie taarifa huko Mombasa ambapo tunaarifiwa watu milioni 269 wanakadiriwa kutumia dawa za kulevya kote duniani mwaka 2018, hii ikiwa ni asilimia 30 zaidi ya ilivyokuwa mwaka 2009. Ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu dawa za kulevya na uhalifu UNODC inaonyesha kuwa watu milioni 35 kati ya watumiaji wa mihadarati wameathirika na magonjwa yanayotokana na dawa za kulevya. Ripota wetu wa Mombasa, Amina Chombo, anatupasha zaidi.
Hapa Kenya, takwimu zinadokeza kuwa mihadarati aina ya miraa, bangi na hashishi inatumiwa sana na waraibu wa umri wa juu, huku mabarubaru wengi kati ya umri wa miaka 18 na 24 wakitumia dawa nzito kama vile cocaine na heroin. Kulingana na ripoti hiyo ya UNODC ya mwaka 2018, utumizi wa muda mrefu wa cocaine, heroin na zile dawa zinazotolewa kwa masharti ya daktari ni mara tatu zaidi kwa vijana kati ya miaka 18 hadi 24 ikilinganishwa kwa waraibu wa miaka 36 na zaidi. Serikali ya Kenya na mashirika kadhaa yamechukua jukumu la kukabiliana na tatizo hili. Mewa ni mojawapo ya mashirika katika vita hivi, ikiwalenga sana watumizi wa heroin. Msanii Omar Hamisi maarufu Master Kimbo amehudumiwa katika kituo hiki cha Mewa Kilifi baada ya kuwa wateja kwa zaidi ya miaka 10. Kwa miaka miwili hajatumia mihadarati na sasa amejumuishwa katika kundi la watoa nasaha kwa wenzake walioathirika.
Mimi nimepitia mambo mengi na maisha yangu yamebadilika, ameenda ndivyo sivyo sababu ya utumizi wa mihadarati. Lakini mihadarati siku zote, mbali na unga, mihadarati yote yale, hakuna good outcomes ambayo itakuja kupitia kutumia madawa kulevya.
Mwaka 2014 Kenya ilianzisha kutekeleza programu ya kutoa dawa aina methadone kuwasaidia waraibu kujinasua. Wanawake pia wametatizika na swala hili, japo ni wachache wanasaidika. Hawana vituo vya kurekebisha tabia, lakini mpango kama huu unawasaidia, wanapata chakula cha kulisha wanao. Janga la COVID-19 likichangia ongezeko la vijana wadogo walioingilia kadhia hii. Ingawa juhudi mbalimbali zinaendelezwa kuhamasisha umma kuhusu athari za mihadarati, wahusika wanahisi bado walengwa hawajafikiwa.
Utahamasisha vipi watu ikiwa sisi kama watu wazima tuje na information ambazo hatukuwahusisha wale wahusika wenyewe? Kwa hivyo muhimu information yoyote, ikiwa tutakutengeneza information, lazima tujaribu vote tuwahusishe wale wahusika wenyewe, wale vijana.
Kenya ina takriban vituo 15 vya kutoa dawa ya methadone, 6 kati yavyo vikiwa pwani ya Kenya kuliko na waraibu wengi. Lakini vituo hivi havitoshi kuwashughulikia waraibu wengi wanaokusudia kuachana na uhalifu huu.
Watu wamestopishwa kuchukuliwa, na sio mimi peke yake ambaye nataka kujinasua kuacha. Kuna paka wenzangu zaidi ya 5, zaidi ya 10 wanataka kuacha, lakini idadi kubwa ni kwamba inasemekana kidi za kupima mkojo zimeisha, mara watu hawachukuliwi.
Absent. Shirika la kitaifa la kupambana na dawa za kulevya na unywaji pombe kupindukia NACADA linaendeleza kampeni kuihusisha jamii katika kampeni dhidi ya dawa za kulevya.
Sisi kama NACADA tunatembea kaunti 47, tunashikana na anti-agency kuwaleta wale mayouth pamoja. Tunajaribu kuangalia wale machifu walete village elders, yani wazee wa mitaa, viongozi, mashehe, tunakutana nao na tunazungumzia kwa dawa za kulevya ni zipi zinaleta athari zake.
Mui huwa mwema. Vijana kama hawa wana nafasi ya kubadilika, japo mwendo umekuwa wa polepole. Mashirika yasiyo ya serikali kama vile MEWA na serikali yanaendelea na juhudi za kunasua vijana hawa kutokana na utumizi wa mihadarati. Tumaini lipo. Amina Chombo, VOA, Kilifi, Kenya.
Shukran sana Amina Chombo, na bila shaka basi kampeni hiyo dhidi ya dawa za kulevya itafanikiwa.